Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, ebana, klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam imeweza kufikisha mileage kubwa kwa kuweza kuandika kuwa historia ya klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati kuweza kutimiza wafuasi milioni 1 katika ukurasa wa Instagram. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, masaa yaliyopita, masaa 9 yaliyopita, klabu ya soka ya Simba imeweza kutimiza mileage hiyo ya takriban wafuasi milioni 1 kwenye ukurasa wa Instagram wa kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club. Siku ya jana ilikuwa ni siku ngumu sana kwa mashabiki wa Simba pamoja na wanahabari ambao wote tulikesha kwa pamoja kwenye kurasa za Instagram za klabu ya soka ya Simba tukiendelea kufuatilia kile kilichokuwa kinasubiriwa kwa hamu ambacho ni kutangazwa kwa kocha mpya wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Sven Vandenbroeck anayetokea pale nchini Ubelgiji. Kwa kitu ambacho kilikuwa kimetuweka takriban masaa yote na tuki turn on zile post notification katika kurasa zote za mitandao ya kijamii za Simba Sports Club, ukianzia kurasa za Instagram, Facebook pamoja na channel yao ya YouTube inayofahamika kama Simba TV. Hii ndio strategy ambayo klabu ya soka ya Simba iliweza kuitumia jana kwa ajili ya kuweza kuongeza followers kutokea kwenye ukurasa wao wa Instagram hadi kufikisha mileage hiyo ya followers milioni 1. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Simba ilikuwa na followers takriban 967,000 kwa siku ya juzi, na siku ya jana pekee iliweza kutafuta strategy hiyo ya kuweza ku raise hao followers hadi kufika kiasi cha shilingi ama kufikisha kiasi cha milioni 1 followers katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba. Strategy hiyo iliyotumika jana ni kuweza kudelay kuweza kumtangaza kocha huyo Sven Vandenbroeck ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Patrick Aussems iliyoachwa wazi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hasa taarifa zilikuwa kocha huyo aweze kutangazwa mapema tu siku ya jana, lakini pia iliweza kudelay ili kuweza kuwafanya watu wengi wazidi kuwafollow klabu ya soka ya Simba. Hasa Simba imekalisha vilabu vingi sana barani Afrika, tukianza na Raja Casablanca ambao wao wana followers 293,000, lakini tukiwafuata wale Nkana Red Devils pale nchini Zambia, wao wana followers 8,000 tu kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakati klabu ya soka ya TP Mazembe wao wana followers 263,000 kwenye ukurasa wao wa Instagram, huku majirani zao TP Mazembe AS Vita wao hawajaikalisha pia Simba wakiwa na jumla ya followers 26.1, wakati pia imeweza kuwakalisha kwa mbali kabisa klabu ya soka ya Yanga ambao ni watani zao wa jadi wakiwa na followers 400,000, wakati Simba ikikamilisha followers milioni 1, wakati pia Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini ikiwa na followers 163,000, wakati Kaizer Chiefs yenyewe pia inapatikana pale nchini Afrika Kusini ikiwa imekalishwa pia na Simba, kwani wao wana jumla ya followers 21,500. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye mambo mbalimbali yaliyojiri hapo jana, ukizingatia klabu ya soka ya Simba iliweza kumtangaza kocha mpya wa kikosi chao Sven Vandenbroeck ambaye anakuja sasa kuchukua majukumu rasmi ya kukinoa kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini strategy sasa ambayo iliweza kutumika ilifanya watu wengi, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, waandishi wa habari na kila mtu ambaye alikuwa anafuatilia jana, alikuwa kwenye macho yake yote pamoja na masikio yake yote ameyaweka kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za klabu ya soka ya Simba. Kama tunafahamu, wakati fulani vijana majira ya mchana mchana, watu wengi wakiamini kwamba kocha atatangazwa majira ya mchana, Simba waliweza kutoa post kwamba leo saa 1:30 ndiyo kocha wetu ataweza kutangazwa rasmi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Lakini pia ilipofika majira ya saa 12 waliweza kuposti kwamba saa 1 imebaki ya kuweza kumtangaza kocha mpya. Mara ilipofika saa 1:30 Simba waliweza kuposti posti hii hapa ya kuweza kutoa vile vigezo vilivyotumika kuweza kumtangaza kocha. Lakini ilipofika mishale ya baadaye baadaye tena baada ya saa 1:30 kupita, waliweza kuposti picha hii ya wachezaji wakiwa wanapata vinywaji kutoka Mohamed Enterprises Limited na kuendelea kuwasubirisha wana Simba ambao wengi wao bado walikuwa kwenye kurasa za Instagram za klabu ya soka ya Simba pamoja na Facebook pamoja na channel ya YouTube ya klabu ya soka ya Simba, wote wakiendelea kuvizia ama kuvizia hii taarifa ya kutangazwa kwa kocha mpya, na kila mmoja Kitaka yeye awe wa kwanza katika kupata taarifa hiyo ya kutangazwa kwa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni strategy ambayo jana kiukweli iliweza kucapture Tanzania kwa ujumla. Kila sehemu ya hapa nchini Tanzania walikuwa kwenye pages za klabu ya soka ya Simba kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa hiyo kubwa kabisa ya kutangazwa kwa kocha wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, ambayo klabu hiyo bado inaendelea na mazoezi pale kwenye uwanja wake mpya wa Mo Simba Arena chini ya kocha msaidizi Selemani Matola ambaye ameanza mazoezi na kikosi hivi juzi na kuhakikisha kwamba kikosi kinaendelea kujiweka sawa. Kama tunavyojua kuna michezo kadha kuanzia Christmas itaikabili klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ujio tu wa kocha mpya ndio kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na wanasimba ambao walikuwa wamekesha pamoja na waandishi wa habari pia walikuwa wamekesha sana kwenye mitandao ya kijamii kuweza kusubiria ni kocha gani ambaye atatangazwa, ukizingatia kulikuwa na tetesi nyingi sana za kina Beston Chambesh, kulikuwa na tetesi za kina makocha wengine wengi sana, makocha zaidi ya 108 walioomba kazi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, walikuwa wote wanaomba kazi katika kikosi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawasubirisha wanasimba wengi waweze kujua ni yupi kocha rasmi wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambaye anakuja kutangazwa rasmi kama kocha mkuu ambaye atachukua viatu vilivyoachwa wazi na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Kwa hiyo nyakati zilipofika, watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu na wanasimba wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu. Kama comment hii iliyoachwa, huyu jamaa aliweza kusema jamani, naomba mtutangazie tu Zahera, ndo comment ambaye aliachwa na klabu ya soka ya Simba iliweza kumjibu kuwa na heshima na mabingwa wa nchi. Kwa hiyo yote hii ilikuwa ni shauku ya wanasimba pamoja na mashabiki wa mpira hapa nchini Tanzania kuweza kujua ni nani ambaye atakuja kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini at the end of the day akatangazwa Sven Vandenbroeck kama kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Wakati huo huo klabu ya soka ya Simba ikitimiza wafuasi milioni 1 kwenye ukurasa wa Instagram.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.